Ameyasema hayo kwenye iftari ambayo iliambatana msaada kugawa mahitaji ya watu wenye uhitaji muhimu ikiwemo watoto yatima iliyoandaliwa na Shirika la Bima la Taifa Tanzania.
Jumatatu iliyopita, kwa maana ya wiki hii, tulikuwa na wataalamu kutoka bomba la mafuta kuja kutuambia hatua ambayo imefikiwa. Kwa hiyo muda sio mrefu, hatua ya kwanza itakuwa ni kulipa fidia kwenye njia yote bomba litakalopita. Hatua nyingine itakayokuwepo ni kulipa fidia kwenye maeneo yote yatakayohusika na ujenzi wa makambi pamoja na ujenzi wa bandari pamoja na ujenzi wa bandari kule Chongoleani, lakini pia na ujenzi wa matenki yatakapotumika kuhifadhi pamoja na makambi ya wafanyakazi. Kwa hiyo mradi huu baba yetu mzee wetu Mzee Ruchu ni miradi mikubwa ambayo itatengeneza ajira nyingi, lakini pia itatengeneza fursa za kibiashara kwa wananchi wetu. Lakini kwa wale ambao watapata biashara, iwe ya kusambaza mchanga, iwe ya kupeleka malori ya mafuta, iwe ni ya kupeleka maji, ni chakula, iwe ni ya kujenga, itakapokuwa inahitajika kuwekewa bima, sasa tusitafute bima zingine, tuende kwenye bima ya shirika la bima yetu la NIC. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetenda mema, na dua ambayo tutakuwa tunaombea hapa kwa futari waliotupatia tutakuwa tumeitimiza vizuri zaidi kwa kuombea. Baada ya kusema,
Lengo hasa la shirika hilo kufanya hivyo ni sehemu mojawapo ya kurudisha katika jamii na kuonyesha mshikamano wao na jumuiya nzima ya Waislamu na Watanzania wote, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza baadhi ya maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kama anavyobainisha mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo.
Hii ni sehemu mojawapo ya shirika la bima la taifa kurudisha katika jamii na kuhakikisha kwamba sisi kama sehemu ya jamii tunajumuika na jamii ambayo kwa muda wote wa mwaka mzima na miaka yote imekuwa ikitu support katika shughuli zetu, ikiwa ni kutekeleza baadhi ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye kama mlisikia katika kongamano la Jumapili la viongozi wa dini kwamba tunahitaji kushirikiana kwa pamoja,
Tunaomba wanafunzi wote warudi katika maeneo yao. Wanafunzi wote tunaomba warudi katika maeneo yao. Tafadhalini, bado mpo wanafunzi wote, tunaomba warudi katika maeneo yao. Ile namba imebaki hapo msonge mbele.
tuwe na umoja wa kitaifa na kuhakikisha kwamba tunajenga jamii ambayo ni bora na inaishi katika amani pamoja na mshikamano.
Haraka haraka tusubiri kuanzia.
Aidha, Shigela amewasisitiza viongozi wa dini waendelee kuliombea taifa na viongozi wake ili waendelee kufanya kazi na maamuzi sahihi.
nashukuru sana shehe wetu, umetujengea msingi mzuri, na sisi watumishi wa serikali kazi yetu inakuwa nyepesi katika ujenzi wa misingi ya umoja. Unapokuwa na viongozi wenye hekima na busara kama Mzee Ruchu, kazi yetu sio viongozi, huenda tukawa tunapata sifa, lakini kwa kweli hazistahili kuja kwetu hizo sifa. Tunastahili kwenda kwa wazee kama hawa ambao wanaongoza vyema katika kuwafanya Watanzania kuwa wamoja.
Na msaada huu hapa umetusaidia katika vitu mbalimbali, kwa mfano chakula na mambo mengine, kuepuka magonjwa na vitu vingine na kadhalika. Na hivyo tunapendelea taasisi nyingine kama hizi hapa zitoe msaada kwa ajili ya watu kama sisi hapa watoto yatima. Na hivyo nashukuru watu wote walioshiriki katika mkutano huu hapa.
Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Shirika la Bima la Taifa Tanzania wanatarajia kufuturisha mikoa minne, ambapo wameanza na mkoa wa Tanga, huku baadhi ya vitu ambavyo wamevitoa ni pamoja na sukari na sabuni, mafuta na tende, tambi, mchele na maharage vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 4. Ibrahim Kunuga, Global TV, Tanga.
Hello, habari. Je, ulikuwa ukihitaji printer na hujui utapata wapi? Au pengine ungehitaji printer ya kisasa ambayo itaendeshwa kwa gharama nafuu? Usipate tabu na wala usihofu. Masmin Printways and Stationery tumekuletea printer mpya na rahisi katika utumiaji. Na hii ndo printer yetu HP Ink Tank Wireless 415. Ni printer inayotumia wino wa maji. Ukiwa na printer hii unaweza kuprint page 8,000 za color na 15,000 za black. Pia unaweza kuprint na kuscan kupitia smartphones au tablets. Sasa wacha tutazame ndani yake. Kuna vijitabu vya guideline, CD ya drivers, cable ya printer na power. Wino mbili za rangi nyeusi, wino wa magenta, yellow na cyan, printer head C na MYK, na hii ndo printer yenyewe. Tunawasha button ya color, black, link from smartphone and tablet, scan, wifi, info ya printer, loader, cancel Na hii ndo sehemu yetu ya kujaza wino. Unapojaza wino, hakikisha wino usivuke juu ya mstari huu. Katika matumizi yako, hakikisha wino usiwe chini ya mstari huu. Sasa tunaanza kujaza wino mweusi. MYK pia hazivuji mpaka ujaze. Na kisha tu print.